Comprehensive plan on how young people in Kenya can access employment, can be trained, can have access to opportunities for them to grow their businesses, for them to make meaning of their lives. Na kwa sababu hiyo nataka niwaambie vijana, tuko na maneno manne ya muhimu na nataka mnisikize kwa makini. Haya, hii program ambayo tu ya affordable houses, ujenzi wa hostel kama hii, ujenzi wa ile soko 14 tunajenga hapa, ujenzi wa ile manyumba yote tunajenga 10,000 hapa Busia, ni nafasi ya nyinyi vijana kujipanga na ajira. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni electrician, kama wewe ni plumber, kama wewe ni carpenter, kila mmoja wetu ajipange. Hata kama wewe ni mtu ya mkono, uende ujipange hapo, uwe na ajira, ujisimamie. Hiyo ni number one. Number two, sikizeni, tuko na program ya digital jobs. Tunajenga ICT hubs, tunajenga Jitume hubs. Hata vijana wa Jitume ndio hawa wako hapa, hawa vijana wa Jitume. Tumesema ya kwamba tunataka kuwapanga vijana na ajira ya mitandao, inaitwa digital jobs. Tumekubaliana na kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, ya kwamba tuko na vijana wa bidii Kenya ambao wanaweza kufanya kazi katika mitandao ama digital jobs. As we talk to you, vijana kama hao wajitume, tuko na wao 180,000 wanafanya kazi saa hizi wakilipwa wakitumia digital jobs ama mitandao yetu. Mimi nataka nikuulize wewe kijana ya Busia, tafadhali ujue maisha ni kujituma bwana. Ala, ama maisha ni nini?
Hivyo kujituma, kujituma.
Maisha ni nini? Sasa wewe, si mimi ni rais wa Kenya?
Eh,
Si mimi nimefika hapa asubuhi? Si mimi najituma? Kama mimi najituma na wewe hutaki kujituma? Si kila mtu anajituma ama namna gani?
eh, ndio no,
Kama mimi singekuwa mtu ya kujituma, singekuwa nimelala State House. Ah, wacheni mchezo bwana. Kila mtu ajitume ama namna gani? Kila mtu afanye nini?
Ajitume, ajitume.
Kila mtu afanye nini? Sikizeni, tuko na nafasi ya tatu, na mimi nataka vijana mnisikize. Tuko na nafasi ya tatu, tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi, na wako na nafasi ya vijana kufanya kazi huko, waende UAE, waende Ujerumani, waende Ufaransa, waende Marekani, na tumepanga ya kwamba kama kuna kijana hapa ako na uwezo na mbunge wenu atawapanga, tunawanunulia tikiti, unaenda ng'ambo, unafanya kazi, unalipwa dola, unatuma hiyo pesa nyumbani. Vijana wa hapa mko tayari kwenda kufanya kazi nje? Si sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Kazi ikipatikana hapa Funyula si utafanya, ikipatikana Busia si utafanya, ikipatikana Nairobi si utafanya, ikipatikana Riyadh si utafanya, Ujerumani utaenda, Marekani utaenda. Si kazi ni kazi ama namna gani wewe? Tumekubaliana? Sasa wewe kijana, nimekueleza. Mjipange. Sijui kama tunaelewana. Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, mnajua nilikuja hapa Nasewa. Pale Nasewa tunajenga ile special economic zone kwa sababu tunataka bidhaa za kutoka Kenya ziuzwe duniani kote. Tumetengeneza soko na watu wa China, tumetengeneza soko na watu wa Marekani, tumetengeneza soko na watu